Tukaweze kumtolea Bwana.
Amen. Asante. Amen. Asante. Kabla hatujaweka wakfu mtoto, naona kuna mama tu. Mama tu, sema kitu. Sema hapo kitu mama tu. Hii maneno umejua ama huyu ametokea pande gani? Mama tu ameenda wapi sasa kazini? Baada anajipanga. Mama tu tunangoja. Chukua mic mama.
Bwana asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amen.
Mimi nimezaa mtoto, namleta madhabahuni, vile namweka kwa mikono ya pasta aendelee kufanya kazi ya Bwana. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Pigia kwa mama tu makofi mazuri. Kuna hiyo mic hata usipatie huyo. Usishika mic vizuri. Hii maneno nataka kujua kama huyo ni mshirika wetu ama ametokea wapi. Hiyo ndio natafuta kujua. Sitaki kuombea mtoto ambaye pengine sio mshiriki. Nataka nijue hivyo.
Bwana asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amen.
Huyu ni mshiriki wetu kamili.
Asante.
Kwa mkutano wetu huwa anaonekana.
Asante. Patia shemasi hiyo. Mnaweza kunidanganya. Patia shemasi aseme kitu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile uongo alisema ni hivi. Bwana ainuliwe.
Amen.
Hata amezaa mtoto. Na yeye hajazaa mtoto.
Rekebisha shemasi.
Mwenye kuzaa mtoto hii Bwana apewe sifa.
Iko.
Mimi nashukuru kwa watoto kuingia kwa kanisa hili tuwe wengi. Amen.
Amen.
Huyu mtoto amekuja kubatizwa kwa ajili huyu mama alikuja hapa akiwa alikuja kuanza hapa kushiriki pamoja na sisi na hakuwa katika PAG. Sasa huyu mtoto alikuwa Catholic. Sasa anataka kubatizwa kwa mikono ya PAG.
Amen.
Simbarikiwe sana.
Amen. Hebu patia yako sidi director hiyo mic tusikie anasemaje. Hesabu yake inaongezeka vizuri na inataka iendelee kuongezeka na inaongezeka ama bado?
Mimi hata sisemi kitu.
Sema kitu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lydia ni sister yangu, huyu ni mjomba yangu. So wacha kazi ya Mungu idhihirike.
Asante. Amen.
Asante.
Mama director kwa niaba yake.
Mchungaji, viongozi na wote ambao waingia katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sisi ni furaha kubwa Kambi Muru kuongezeka. Ningependa kuambia Mama Lydia ukalee mtoto kwa njia inayofaa. Barikiwe.
Amen. Tunaye Trisha nyumbani mwa Mungu.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Huyu ni mshiriki wetu, tunashiriki na yeye kwa vitabu, anaonekana kwa kazi ya Mungu anafanya. So mtoto ako tayari kubatizwa na tunakubali mtoto afanye nini?
Abatizwe.
Abatizwe, si ndio? Ni mshiriki wetu.
Amen.
Hata last year but one tulimbatiza yeye kwa maji hapa, si mliona? Ama nani hakumuona? Si mlimuona? So si ni mshiriki wetu, simbarikiwe sana.
Amen. Tupigie viongozi makofi mazuri. Pigia viongozi makofi mazuri. Amen. Sasa karibisha mama ambaye ameleta mtoto kwa madhabahu. Pia tuambie jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasta, viongozi pamoja na washiriki wenzangu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Leo ni sikukuu kwa mtoto wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu amelinda mtoto tangu nilipomzaa wakati wa corona mpaka sasa, nilikuwa bado sijamweka madhabahuni. Siku hii ya leo Mungu alikuwa amepanga, nimlete mahali hapo. Ni asante na ni asante tu, mbarikiwe.
Kwa hivyo si mmekubali tuombee mtoto?
Kwa majina yake ni Kelsey Mukasia.
Asante sana. Viongozi tusimame, tukuje, kanisa lote tusimame. Nataka tuweke mtoto wakfu katika jina la Yesu. Kama kawaida tunasema kuja hapa sasa. Tunasema kwamba wakati unaleta mtoto kwa madhabahu, ulinde mtoto vizuri, Mungu asaidie mtoto, na wewe pia ujitoe kwa sababu ya mahali ambapo mtoto anafaa, chochote ambacho anahitaji Mungu akusaidie upate. Ulinde mtoto vizuri, umfundishe tabia ya kikanisa. Usimlete tu hivi halafu upotee. Hapana. Biblia inasema katika Samuel kwamba Hana alipoleta mtoto kwa madhabahu alisema kwamba nimemleta kwa madhabahu ili afanye kazi ya Mungu, na hawaliendelea kuwa katika nyumba ya Bwana wakimwabudu Mungu. Kwa hiyo vile mmefika, na wasihi kwa neema ya Mungu kwamba Bwana wasaidie, muendelee kuingia katika nyumba ya Mungu na Bwana azidi kulinda mtoto huyu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linatuhimiza mambo mazuri. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka tu kukumbuka hapa, kukumbusha kwamba watoto wakati wanapoletwa kwa madhabahu hawaleti tu kule, wanakuja kupokea baraka za Mungu. Kwa hivyo sasa hivi nataka nipatie mtoto huyu baraka za Mungu, na hivyo hivyo pia Yesu aliweza kufanya, akawagusa watoto walipoletwa kwa madhabahu. Biblia inasema some people brought the children to Jesus so that he could bless them by placing his hands on them. Baba, katika jina la Yesu, kabla sijaweka mikono yangu kwa mtoto huyu, namwombea na kwamba Yesu utamlinda na utakasa mikono zangu kama vile Yesu alivyosema na vile alivyofanya. Baba, ukaweze kuwa mwaminifu, ulinde Bwana na nibariki mikono zangu ziwe za baraka. Mtoto unapomwekea mikono abarikiwe, Bwana akaweze kuendelea, na ni katika jina la Yesu nimeomba. Kelly Mukosia, Kelly Mukasia, kwa mapenzi ya wazazi wako wamekuleta kwa madhabahu ili nikuweke wakfu, nami nakuweka wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba, katika jina la Yesu namweka mtoto Mukasia mikononi mwako. Bwana mlinde, Bwana mguse. Weka mikono zako kama Yesu aliyoweka mikono juu ya watoto, na muombea baraka na amani. Bwana ukamlinde. Naomba kwa ajili ya maisha yake, naomba kwa ajili ya kazi zake, naomba kwa maisha yake, mfalme ya masomo. Bwana akaweze kusoma hapa nchini Kenya na hata nje ya Kenya. Bwana utambariki, utamuinua mfalme, utabariki kazi ya mikono zake. Bwana atakapofanya ainuliwe. Baba, naomba kwa ajili ya maisha yake kwamba Bwana mkinge na maradhi, baraka za Kristo ziwe pamoja na yeye. Naombea watoto wengine Bwana, ambao watakuwa nyuma yake na mbele yake. Bwana ukamlinde ukawabariki. Naombea wazazi wabarikiwe, wainuliwe, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. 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 Bwana wabariki, Bwana watende mazuri. Nimemwombea baraka. Bwana watende mazuri. Ibada hiyo ni ibada nzuri. Jamani, hiyo ndio ibada tunasema kwamba.